Hatimaye Shilole amjibu Baba Levo kutokana na yale ambayo Baba Levo alianika kupitia kwenye Instagram page yake, huku akizungumza kwa ukali kabisa akimtaka Shilole akae mbali na yeye asimfananishe na hao mbwa wake. Maneno mazito kweli ameandika, huku akisema kwamba kuna mambo mengi sana miaka 9 yake yeye Baba Levo pamoja na Shilole humo ndani kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna manyanyaso, kuna uhuni na mateso na vitu vingine kama hivyo. Wengi sana wamefikiria kwamba huenda kuna jambo ambalo ni kubwa zaidi, kwa sababu Baba Levo ameenda mbali zaidi akamwomba radhi hadi Uchebe ambaye ni ex husband wake Shilole, na kumwomba radhi na kusema amsamehe kwa yale ambayo walimtendea, lakini pia amemuomba msamaha hadi mume wa Shilole wa sasa kwa kutokana na mambo ambayo atakayoyazungumza pengine yatamuumiza ama atamvunjia heshima yeye kama mume wa Shilole, lakini amemwambia ni lazima ayanike yale yote ambayo Shilole amekuwa akiyafanya, yani tuijue sura nyingine ya Shilole apart from hivi ambavyo tunamfahamu. Kwa hiyo nilikusogezea hii story ningekwambia kwa undani zaidi, kwa wengine wakifikiria kwamba huenda itakuwa ni namna fulani hivi anataka kuidhimisha kiki yake Harmonize na trend yeye. Na so far ni hiyo story ya Baba Levo inazidi ku make headline, yani inazidi ku make headline, watu wengi sana wameanza kuizungumzia. Sasa nilikwambia Shilole si mtu wa kunyamaza. By the way, Shilole yuko zake Dodoma. Ameenda kule kama tunavyofahamu kwamba kuna branch yake ya Shishi Food iko Dar es Salaam, lakini pamoja na Dodoma. Kwa huwa anakaa for sometimes then anaenda kule Dodoma. Kwa hiyo hata kwenye Instagram page yake ameposti baadhi ya video akiwa huko tayari kashatua kule Dodoma akiendelea na biashara zake. Sasa haya yote yametokea yeye akiwa huko huko Dodoma. Sasa mambo yamekuwaje ama imekuwaje kuwaje mpaka haya yote yanaendelea, sisi hatujui, ila Shilole na Baba Levo ndo anaelewa kama ni kiki ama ni ukweli. Lakini jambo ambalo amelifanya Shilole hakuna mtu ambaye alitarajia. Kila mmoja alifikiria labda atafunguka, atamtusi. Unajua Shilole si mtu wa hanaga jambo dogo. Mara nyingi sana da akienda akizungumza tu ana vichambo fulani vya amazing. Kwa watu wengi sana walifikiria kwamba anaweza akamjibu vibaya sana Baba Levo, lakini ameandika mistari miwili tu alafu amesindikiza na kicheko, yani kwamba ni kama hana baya. Hii yani ni kawaida sana mpaka watu wanasema nyie kuna kitu ambacho mnakitengeneza. Haiwezekani Shilole kweli aambiwe maneno mazito hivyo alafu ajibu hivyo. Japokuwa sometimes inatokea ili kumfanya mtu, unajua mtu akikujia juu na wewe usimjie juu. Nataka uende naye kwa upole, especially kama ana vitu vyako kweli kabisa. So ukimjia juu anaweza akapandwa na hasira kweli akavifanya nini? Akavivujisha ama akakuchafua zaidi. Kwa hiyo inabidi uende naye taratibu. Kwa hiyo pengine Shilole ametumia hiyo technique kwa maana kwamba huyu kapanda, mimi ngoja nishuke alafu nijifanye kawaida sana. Ndio kitu ambacho amekifanya Shilole kupitia Instagram page yake. Amemposti Baba Levo, ameposti picha ya Baba Levo then akaandika, wewe ni kaka yangu, kama una jambo na mimi njoo nyumbani, ila ubwabwa usitugombanishe ka. Alafu akaweka vimoji vya kucheka. Yani akacheka huku yani anamwambia kwamba Baba Levo kwamba kama kuna jambo ambalo liko sawa, afu wewe ni kaka yangu, yani ni mtu ambaye tunaelewana sana, kwa nini usingekuja nyumbani? Una jambo kaka yangu, njoo nyumbani tuyamalize, ula ubwabwa usitugombanishe. Sasa Shilole ni kwa nini amezungumza habari za ubwabwa hapa? Ina maana ugomvi wao umeanzia kwenye maankuli, kwa sababu hata Baba Levo anaendaga sana pale Shishi Food. Je, shida ni ubwabwa? Shida ni chakula? Shida ni Shishi Food? Ama shida ni nini? Kwa hiyo anamwambia yeye ni kaka yake, kwa kama ana jambo na yeye aende nyumbani. Si vizuri kuyaanika hapa kwa sababu hayakuanzia mtandaoni, hivyo ni busara zaidi kuyamaliza wao kwa wao, kwa sababu pia hata mara baada ya kutokea hilo watu wengi sana wamemwambia Baba Levo, bana, hebu acha hayo mambo, ungemfuata mwenyewe huko, kama angekupanda kichwani basi ndo ungeyaweka huko, lakini si afya kuandika vitu kama hivyo. Kwa kweli wengi sana wamefikiria ni kiki. The way alivyojibu Shilole kawaida hivyo, wakati sio kawaida yake Shilole kumjibu mtu kawaida. Tumeona katika mabifu mengi mengi ambayo anaingia Shilole, ni mtu ambaye akikupa jibu basi lazima ufikirie mara kumi kumi, yani Shilole hivyo. Lakini Baba Levo amemjibu kwa upole huku akimwambia kwamba wewe ni kaka yangu, yani ni kama ni mtu ambaye tunaelewana sana, unajua mwenyewe, yani tunajuana. Sasa kwa nini kama una jambo usije nyumbani? Njoo nyumbani bwana, masuala ya baba asitugombanishe. Kwa watu wengi sana walicheka jibu la nani? Jibu la Jibu la Shilole kwenda kwa Baba Levo kwa sababu hawakutarajia. Wengi sana wamecomment hapa. Huyu alicheka sana na hata Joyce Kiria akamwambia Shilole nimecheka sana. Wengi sana wamecheka. Sudi Brown akasema Baba Levo anaujua moto wa Shilole, hawezi kuthubutu kumsnitch Shilole. Na kweli Shilole anaga kitu kidogo, hata kama ni kweli kwa kitu ni kitaenda mpaka basi. Kwa hiyo media zote atazunguka, atazungumza. Kwa hiyo yuko hivyo Shilole. Huyu hapa anasema kwamba kumekucha kumekucha. Ameona Makonde anafaidi kutrend, sio? Amna adabu nyie. Mwingine alikuja hapa akasema wewe muongo, wala sio ubwabwa, wewe ni mchawi Shishi. Unaona, yani anazidi kukandamiza kwamba Shishi ni mchawi. Kwa hapa yani tuseme ni anamzugazuga tu ili asiweze kuyanika kweli, kwa sababu kama mambo ni ya uchawi au ushirikina humo ndani, ina maana ni wote ambao wameshiriki katika haya mambo, na si jambo zuri mtu kuhusishwa na vitu hivyo, especially mtu ambaye ana jina kubwa kama Shilole. Unajua Shilole ni miongoni mwa mastaa wa kike hapa Bongo wenye followers, siwezi nikasema Bongo, tuende Africa, wenye followers wengi kweli kweli. Yaani amemzidi even Lulu, amemzidi watu wengi sana, amewazidi kwa followers. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari ana platform kubwa. Yes, yani ni mtu ambaye tayari yupo sehemu kubwa. Kwa hiyo kama atahusishwa na mambo ya kichawi nini, kwa asilimia kubwa atakuwa ameshushwa kisawasawa. Hapa anasema mkayamalize kifamilia, nyinyi ni ndugu, msigombane. Wewe anasema itakuwa ni uroho unamsumbua. Wengi sana walicheka. Wewe anasema kwamba Baba Levo ulimpakulia ubwabwa kidogo ukamwambia mafuta amepanda bei ama. Wewe anasema kaa hawa mbwa wanaofugwa na Shishi ni wakali au ni hawa mbwa koko. Mwingine akasema ashindwi kuropoka chawa huyu hujui. Mwingine akasema kwa Mama Levo hajala kumbe. Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapa sababu Baba Levo akasema kaa mbali na maisha yake, sio mbwa wako. Kwa hiyo mwingine akacheka akasema dada Shishi bwana, ndio maana nakupenda, eti ubwabwa. Kwa hiyo wengi wamefikiria kwamba kesi ilianzia kwenye ubwabwa, pengine labda Baba Levo hakuridhishwa na huduma ya pale Shishi Food yake Shilole, ndio maana akaandika hivyo. Kwa hiyo Shilole amejibu hivyo, ni jibu ambalo kila mmoja amejiuliza, he, ni huyu Shilole ndo kaandika ama kaandikiwa? Sababu hakuna mtu aliyetarajia kama anaweza kaja na jibu fupi alafu pisi kama hivyo, kutokana na kitu ambacho Baba Levo amemwakia na kuandika macaption kama yote. Anamwambia kaa mbali na mimi kabisa, yani kaa mbali na maisha yangu, mimi sio mbwa wako, unaona, unaowafuga na kujua vyema, usitake tuongee. Na akalisema kabisa kwamba ana mambo mengi sana ambayo anayafahamu. Yes, miaka 9 yake yeye Baba Levo pamoja na Shishi. Kwa hiyo anataka kila, yani anahitaji dunia ijue kuwa Shishi ni mtu aina gani. Kwa pengine Shishi amefanya hivi kwa sababu kwa kawaida tu mwenzako akipanda juu basi na wewe usipande. Yani ukizidi kuonyeshana vifua kwamba huyu kasema hiki na mimi niseme hiki, basi inakuwa ni very difficult kuelewana. Kuna tekniki za kuishusha tempa ya mtu. Kwa ndo kitu ambacho pengine amekifanya Shilole. Hatujui kitu gani kinaendelea. By the way, ile jibu la Shilole kila mmoja limemwacha mdomo wazi kwamba inakuwaje sasa hii jibu. Mimi sielewi, ila ngoja tukae kwa kutulia tuone vitafanyika vitu gani. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.